Haleluya. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa 21.
Mstari wa 21 na 22. Naye Sauli akasema moyoni, mimi nitamwoza huyu awe mtego kwake, tena kwamba mkono wa Filisti uwe juu yake. Basi Sauli akamwambia Daudi mara ya pili, leo utakuwa mke wangu. Naye Sauli akawaagiza watumishi wake, zungumzeni na Daudi kwa siri na kusema, angalia, mfalme anakuridhia na watumishi wake wote wanakupenda. Haya basi, na uwe mkewe mfalme.
Soma mpaka 26.
Mstari wa 23. Nao watumishi wa Sauli wakanena maneno hayo masikioni mwa Daudi. Daudi akasema, je, ninyi mwaona kuwa ni shani mimi kuwa mkwewe mfalme? Nami ni maskini tena sina cheo. Nao hao watumishi wa Sauli wakampasha habari wakisema, ndivyo hivyo alivyosema Daudi. Naye Sauli akasema, mwambieni Daudi hivi, mfalme hataki mahari yoyote, ila anataka govi 100 za Wafilisti, ili ajilipizie kisasi Daudi adui za mfalme. Basi Sauli alidhani kumwangamiza Daudi kwa mkono wa Wafilisti. Na watumishi wake walipomwambia Daudi maneno hayo, ilimpendeza Daudi sana kuwa mkwewe mfalme, na siku zilizokuwa hazijaisha bado.
Bwana Yesu asifiwe. Our focus today ni kushughulika na mitego ambayo imewekwa kwa siri, lakini sababu kubwa ya hiyo mitego ni mauti. Bwana Yesu asifiwe. I normally don't understand people. Uza jirani yako, wewe unaelewa watu? Huh? You know, we African with this skin, we measure our, tunapima maendeleo yetu kupitia kushindana na watu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana tuna vita zaidi za kumalizana kwa mauti. Ndio maana tuna vita zaidi za kutakiana maovu na mabaya na sio za kutakiana mema. Uza jirani yako, wewe una jambo jema na mtu. Ndiyo maana mioyo mingi ya watu imejaa visasi, chuki. Ndio maana Biblia inasema sio wote watakaoniita Bwana Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye haya maisha usishindane na watu. Shindana na jana yako kwa kuiboresha leo yako. Mwambie jirani yako nilichosema. Ukishindana na jana yako kwa kuiboresha leo, kwenye moyo wako kila siku utampenda Mungu zaidi na utawathamini watu, na kila mwanadamu anayekuzunguka utamweka mahali panapostahili, sio mahali anapotaka. Ni sawa na uganga. Kuna watu wanahangaika kwa waganga, wengine wanahangaika kwa ajili ya kujiwekea kinga zao wanazojua wao wenyewe, lakini kuna watu wanahangaika kwa ajili ya kutafuta nani adui yangu nataka nimmalize nimwahi. Wanadamu kama jinsi tulivyo, kuna wafupi na warefu. Hata viwango vya kubarikiwa kwetu haviwezi kulingana.
Hata viwango vya kuinuliwa kwetu na Mungu haviwezi vikafanana. Biblia inazungumza juu ya Daudi na Sauli. Daudi alimwagiwa mafuta alafu akarudi porini. Alipomwagiwa mafuta, ni Mungu alimthibitisha ya kwamba ndani yake ana kitu. Lakini Mungu hakumthibitisha kwa wakati huo kwa kumweka public. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote Mungu akiweka kitu cha maana kwako, kuna muda ambao hakuweki public. Kuna muda ambao hakuweki public. Kuna muda ambao hakuweki wazi hivi ukaonekana. Anakuweka silini ili akutengeneze silini. Bwana Yesu asifiwe. Na kila Mungu anapokutengeneza silini, anakuongezea kinga kwa ajili ya mapambano na kinga kwa ajili ya ulinzi wako. Biblia inasema huyu Sauli alipokuja nje, ndio kipindi ambacho Daudi alipokuja nje ndio Mungu alimwandaa kwa muda mrefu. Alimwagia mafuta, alafu akakaa wapi? Porini, ili ajifunze namna gani ya kuwa dubu na simba. Kwa alipokuja huku nje, Daudi alikuja akiwa tayari Mungu amekwisha muimarisha. Our focus today, huyu Daudi ambaye alikuja nje, ambaye watu wengi walimpenda, kwa nini Sauli peke yake amchukie Daudi? Muulize jirani yako, kwa nini Sauli peke yake amchukie Daudi? Kumbuka Daudi hana hata jeshi. Daudi hana nini? Daudi hata jeshi hana. Hata wakumpa maji ya kunywa hana. Mfalme anakaa ikulu. Kuna watu ambao wao kazi yao ni kuangalia tu mfalme anakunywa maji ya baridi au ya moto. Kuna Sauli ana kabineti yote ya mawaziri. Daudi hana. Daudi hana physically, hana maamuzi kwa ajili ya nchi. Lakini kwa nini Sauli amchukie Daudi? Daudi anachukiwa na Sauli. Unajua kuna chuki ambayo mimi nasemaga hivi, hakuna anayekuchukia kidogo au sana. Level ya chuki siku zote ni moja. Mwambie jirani yako, hakunaga viwango kwenye kuchukiana. Yaani nakwambia hivi, kama kuna mtu alikuchukia siku ulioanza kupaka mafuta ya Vaseline, na mtu anayekuchukia leo kwa sababu unashika noti 10,000, hao watu wote level yao ya chuki ni moja. Kwa sababu chuki ndiyo ambayo waga inazalisha mauti. Shida yako unahesabu chuki ya mtu ambaye anayekuchukia. Nisikilize, kuna anayekuchukia anazungumza hivi, na kuna anayekuchukia ndani ambaye anazungumza lugha ya kiroho inaitwa manuizo. Manuizo ni unakatisha, anasema ona sasa huyu ana faida gani ya kuishi? Yaani hajaongea kasikika, ila ndani amefanyaje? Ndani amefanyaje? Na duniani asiyechukiwa ni mtu ambaye hana faida. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Wewe niwape mfano. One day nilikuwa nimesimama mahali na rafiki yangu mmoja. Akapita dada anauza matunda. Actually hatukuwa na sababu, hatukuwa na nia ya kununua matunda. Ila amebeba mtoto mdogo sana. Anakaa miezi 9.5.
Mgongoni. Yuko na sinia la nini? La matunda. Sasa yule dada ni dada mama kanisani. Tukamwambia mama, kwa siku unapata shilingi ngapi kwenye ile sinia lako? Tunataka tukufungie hesabu ya leo. 12,500. Umezunguka kuanzia saa ngapi? Kaka zangu, toka saa 9. Nikamwambia mama, hata chungwa moja hujauza? Hamna. Kila anayegusa anasema sio zuri. Wakati tunampa hela hivi, nguvu za giza zikalipuka ndani yake. Wakasema hatumpendi, tunamchukia. Huyu huyu akifanikiwa kwetu ni shida. Imagine ana sinia ambalo wewe ukiliangalia kwa haraka haraka unaona ni shilingi 12,000 na mia ngapi? Na 500, sio? Are we together? Are we in agreement? Mpaka hapo. Lakini kuna mtu ambaye ametoa ile, ameenda kwa mganga aliyeenda akaenda kumtesa huyu, ana mtoto wa miezi 9 na nusu. Anazunguka wapi? Utaniambia chuki ya huyo anayemchukia na chuki ambaye anataka kuwe wewe zinatofautiana? The same. The same. Zinafanyaje? Ushawahi kujiuliza kwa nini mtu anaingia reba anajifungua? Alafu akijifungua yule mtoto, kwa nini mtoto apitie vita? Siku zote Mungu akiweka cha ziada ndani yako, unaingia kwenye ulimwengu, kwenye field, unaingia kwenye ulimwengu ambao ni wa mapambano, ulimwengu ambao ni wa ushindani. Kwa sababu wanadamu wanaamini ili awe bora ni lazima akushinde na sio aishinde jana yake. Sauli anaamini ili awe bora kwenye kiti chake cha ufalme ni amalize aliyemsaidia kuondoa tatizo. Sauli anaamini ili awe bora ni amalize aliyeondoa tatizo. Na siku zote waondoa matatizo wanafikiri kila mzungukaye ni mwema kama yeye alivyo mwema. Ongea jirani yako. Nataka tuingie kwenye maombi. Na leo leo unaenda kuililia nafsi yako kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote waondoa matatizo. Hata kwenye familia wanaopenda kuondoa matatizo, kusomesha wengine, kusaidia wengine, wanaonaga kila mtu ni mwema tu. Wanaonaga kila mtu ni mwema na kila mtu anawaza mema juu yake. Is the only God ambaye anasema mawazo unayokuwazia wewe ni mawazo yaliyo mema ya kukupa tumaini. Ikiwa Mungu mwenyewe alinyosha mikono juu kwa mwanadamu akasema sitashindana nani? Maana mawazo mwanadamu yamejaa shida, ni mabaya siku zote. Fikiria, kwa nini atendaye mema hapendwi? Hivi Sauli alikuwa na sababu ya kumchukia Daudi? Alikuwa na sababu ya kumchukia Daudi? I'm telling you, kuna mtu ana chuki na wewe anatamani kila siku tu usuke tu mlima Kilimanjaro. Hivi kuna mtu ana chuki na wewe anatamani kila siku tu usuke nini? Au twende? I'm telling you, kuna mtu ana chuki na wewe anatamani tu ni lini ataona umevaa kiatu kimeenda upande, ndio furaha yake. Na watu wengi walio mwema hawajitengenezeagi agano la ulinzi kwa Mungu. Let me tell you something. Kuna tofauti ya kusema unamwamini Mungu atakulinda na kuna tofauti ya kuwa na makubaliano na Mungu akulinde. Nikikuletea ulinzi ukulinde, nikileta ulinzi ulinde nyumba hii. Mimi mkataba wangu wa kulinda ni kwenye nyumba A.
Nikiona nyumba B inaibiwa, si jukumu langu la kushughulika na nani? What if nikienda kushughulika na mwizi huyu, alafu huku kwenye mkataba nikaibiwa? That is how God operates. Many Christians, as long as wanaamini on Sunday wanaenda kanisani, as long as wanaamini they can fast, wanaweza kafunga, wanaamini ya kwamba Mungu anawalinda. Hai operate like that. Ingekuwa ina operate like that, Abeli asingekufa. Abeli asingekufa. Habili asingekufa. Abeli asingekufa. Hivi fikiria kama Abeli anaingia paka kwenye reference ya kwamba damu ya Yesu inaenda mema kuliko damu ya nani? Ya Abeli. Unaweza kufikiria level yake ya ibada kwa Mungu ilikuwaje? Lakini hakuwa na grace of protection, hakuwa na agano la ulinzi. Ona huyu Daudi, wema wake unamuingiza kwenye vita. Na iko hivi, ikiwa ni baba kwenye familia alishawahi kuwa mtu mwema, alafu akaingia kwenye vita ya mauti, ni lazima katika uzao wake anayerithi, lazima kuna mrithi wa baba kwa habari ya baraka. Yule mrithi wa baba na yeye asiposhughulika na huo mtego wa wema ambao ulimuingiza kwenye mauti, na yeye anakuja kuishi maisha kama ya baba yake au kama ya mama yake. Haleluya. Chuoni kuna somo ukisali nini afu unaambiwa unalibeba mpaka mwaka mwingine. Sasa hata kwenye ulimwengu wa roho kuna matatizo ambayo waga tunalisishwa kwamba baba alichukiwaga ofisini kwa sababu ya wema wake, na wewe unazaliwa unakuwa na tabia ya wema ofisini, alafu chuki ile aliyochukiwa baba kwako inakuja kujidhihirisha kwa namna nyingine sawa sawa na wakati uliopo kwa wakati huo. Huyu anaitwa Daudi, alikuwa mtu mwema sana, amesaidia taifa la Israeli likaacha kutukanwa. Yaani wakati wewe unapambana familia yako iwe na brand kwamba sasa familia yetu inaeleweka, maana yake wewe ni kama Daudi, yani unaondoa familia nyingine isiwatukane, si ndio? Unajua ukiwa maskini hauheshimiki. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakati kazini badala wafurahie kwamba sasa tuna mtu ambaye ni bosi ambaye anaweza akatusemea, sasa ndo watu wote wanaungana against you. That the nature of African, that the nature of the world. Hii ni asili ya Kiafrika. Hii ni asili, hii ni nature ya dunia jinsi ilivyo. As long as wewe you are the best, hauwezi ukakosa enemies. Na Biblia haizungumzia adui wa mbali, inazungumzia adui wa kwanza ni adui ambaye unaamka unakutana naye kila siku. Haleluya. Haleluya. Huyu Daudi huyu, Muafrika huyu anaitwa Daudi huyu, anapitia ili jaribu lake zito. Badala ya nchi wampe tuzo, tuzo ya heshima, tuzo ya heshima ya kwamba amemuua Goliati, badala yake anapata tuzo ya mauti. Sauli anamchukia Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko anasema Sauli akamtengenezea Daudi mtego wa siri. Bwana Yesu asifiwe. Sauli anatumia hekima ambayo anawashawishi wafanyakazi wake. Anawaambia nendeni mkamshawishi Daudi kwamba Daudi akija kuoa mtoto wa mfalme, maana yake Daudi huyu na yeye anahesabika kuwa mtoto wa nani? Wa mfalme. Ya kwamba nataka nimsogeze Daudi karibu. Daudi nikimpa lugha ya kwamba namsogeza karibu, Daudi najua anapenda. Nani asiyependa kwenda nyumbani kwa mfalme? Nani asiyependa kwenda nyumbani kwa mfalme? Daudi anapofuata kushawishiwa, kumbuka sauti ya ndani ya chuki ya Daudi, ya Sauli, sauti ya chuki ya Sauli ni kwa ajili ya kumaliza nani? Daudi, sio? Lakini Daudi yeye hana baya na nani? Na Sauli. Biblia inasema Sauli chuki yake, sauti ilikuwa ndani, akaongea na watu wake kwa siri. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndo namuelewa Daudi Kwa nini kwenye Zaburi alisema, e Bwana, uniondolee mitego itegwayo kwa siri? When you wake up in the morning, mwambie Mungu, jana naifahamu sababu nimeishi. Masaa machache nilolala nayafahamu. Hii siku inaanza, sijui inaendaje. Mungu niondolee mitego iliyotegwa kwa siri mbele yangu. Huyu Daudi anategewa mtego. Anaambiwa aoe nyumbani kwa nani? Kwa mfalme. Lakini anaambiwa Daudi anasema sina hela ya kuoa kwa nani? Mimi ni maskini. Anaambiwa okay, nenda kalete magovi. Alipopewa huo mtego, aliyetoa mtego alijua ule mtego unaenda kumaliza nani? Sauli. Kwa nini tunaomba leo rehema? Mungu atuondolee mitego iliyotegwa kwa siri. Hatuijui tarehe 1 ya Disemba imebeba nini. Hatujui tarehe 2 imebeba nini. Hatujui siku 31 za mwezi wa 12 zimebeba nini. Hatujui mwaka ujao umebeba nini. Tunapoomba rehema Mungu atuondolee mitego ya siri, maana yake chochote kilichopangwa mbele yetu ambacho kinalenga kutumaliza, Mungu akiweke mbali na sisi na familia zetu. Are we in agreement? Maandiko yanasema Daudi kwa sababu alikuwa na neema ya ulinzi wa Mungu, alipoenda kupambana akaleta idadi ile ile ambayo Sauli aliitaka. Sauli inabidi ampe binti yake kwa sababu hana jinsi. Na ni nature wanawake wenye nature wanawake kupenda mwanaume ambaye anafanya vitu ambavyo nini ni tangible. Binti yule wa Sauli akamzidi kumpenda nani? Daudi. Kwa nini? Sikashinda. Kaleta kitu ambacho kinashikika, kinaonekana. Biblia inasema Sauli akazidi sana kumchukia Daudi, hata baada ya kumpa binti yake. Bwana Yesu asifiwe. You know, sometimes tunakuwa very close to our enemies. Pamoja mioyo yao inakuwa inavuja damu, lakini wanakuwa hawana jinsi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Remind you, Sauli hana namna nyingine ya kumnyamazisha Daudi zaidi ya kumuua Daudi. Yamkini Disemba kwako imebeba upenyo wa biashara, upenyo kwenye kazi, upenyo kwenye uzao, upenyo kwenye jambo lolote lile. Tumuinulie Mungu maneno ya rehema, ibada ya rehema, ibada ya kumwambia Mungu hatujui tuendako ila turehemu. Chochote kilichotengwa mbele yetu, mitego yoyote iliyoko mbele yetu, Mungu ifichue, Mungu ifichue, Mungu ifichue. Bwana Yesu asifiwe. Are we in agreement? Naomba tuombe. Our focus ni mtego umewekwa upi mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. I'm telling you, kuna raha ya kukutana na mtego ukiwa tayari ushajiandaa, na kuna tabu ya kukutana na mtego ukiwa hujafanyaje? Hujajiandaa. Mwambie jirani yako, mwambie jirani, yamkini dakika zako 20 unazoenda kuomba sasa, kuna siku utazikumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye maisha yangu ya kutembea na Mungu, nimejifunza sana kwa habari ya Mungu kukuandaa na tukio. Bwana Yesu asifiwe. Kuna faida ya Mungu kukuandaa na tukio sana. Na ukiwa hauna personal relationship with God, ni ngumu sana kuandaliwa na matukio. Bwana Yesu asifiwe. Leo Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine mtapokuwa mnaomba mtakuwa mnatapika. Wengine mtakapokuwa mnaomba mtakuwa mnaoneshwa, unatamka eneo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mkristo unayemcha Mungu hutakiwi kuishi maisha ya kupapasa, ya kuotea. Leo ni tarehe ngapi? Ninavyokuambia hivi, wataalamu wa kuandaa Disemba Washaenda kwa watu wao. Yani kama wewe ndo hawakutaki, washakuita jina lako kwenye kibuyu. Alafu ndo unalala usiku unafuta duvet. Yani unasema jamani, Dar es Salaam kuna joto. Praise the Lord. Biblia inasema eli mtu yule alimfanya Bwana kuwa tumaini lake. Make sure hata kama mwaka mzima hujasali sana, unavyoenda hivi Disemba. Unajua Disemba tunasema is the month of vacation. Wewe rohoni hawapumziki. Bwana Yesu asifiwe. Rohoni hawafanyaje? Rohoni hawafanyaje? Rohoni hawapumziki. Sisi tunapumzisha. Tunasema December. Vacation time, vacation time. Rohoni hawafanyaje? Sema asante Yesu. Asante kwa ajili ya wingi wa rehema zako. Nimekukimbilia Mungu wa haki. Saidieni, tumleteni mbele. One thing I know, hii tunachopita nacho leo, jana, leo na kesho, tutakuwa na massive deliverance. It's among the biggest problem. Ni matatizo sugu tulionalo kwenye maisha yetu. Sema damu ya Yesu Kristo, damu ya rehema iliyomwagika pale msalabani. Iliyomwagika pale msalabani. Hapa naitumia. Leo naikimbilia tena. Sina haki nayoweza kujihesabia. Sina haki nayoweza kujihesabia. Sina cha mkononi naja msalabani. Ee Mungu liye hai, yamkini maandalizi haya nilipaswa niwafanye muda mrefu. Yamkini maandalizi haya nilipaswa niyatengeneze muda mrefu. Nirehemu pale ambako nilikosa kutambua. Nirehemu pale nilipokosa kuwa na ufahamu. Lakini leo hii mbele ya uso wako, mbele ya madhabahu yako, ninasimama mahali palipobomoka, nyuma ya misingi ya familia inayotoka. Ee Mungu uliye hai, ninajua sijazaliwa kwa bahati mbaya. Iko sababu ya mimi kuzaliwa. Iko sababu ya mimi kuzaliwa. Iko nguvu inayosababisha nikazaliwa. Na yako madai ya ufalme wa mbinguni uliotaka nizaliwe ili nije nitatue matatizo yaliyopo kwenye levo ya familia, kwenye levo ya familia, kwenye levo ya nyumba nayotoka, kwenye levo ya familia nayotoka, kwenye levo ya ukoo nayotoka, kwenye levo ya kijiji kilichobeba asili ya kwetu, kwenye levo ya kata iliyobeba asili ya kwetu, kwenye levo ya wilaya, kwenye levo ya wilaya, kwenye levo ya mkoa. Ninajua iko sababu iliyopelekea nikazaliwa. Najua iko sababu iliyopelekea nikazaliwa. Ee Mungu uliye hai, sawa sawa na Daudi, yeye ambaye mama yake alichukua mimba hatiani, hakuna haki ambayo Daudi alijihesabia. Ndio maana Daudi alitambua hilo, akasema misingi ikiharibika, misingi ikiharibika, yeye mwenye haki atafanya nini? Yeye mwenye nguvu atafanya nini? E Mungu uliye hai, e Mungu uliye hai, ni kweli kesho yangu ni bora. Ni kweli mwezi wa 12 wanatakiwa uwe wa viwango, uwe wa shukrani, uwe wa mavuno, uwe wa matokeo, uwe wa kusimamishwa mahali pa juu pa penye mlima, mahali pa juu penye nguvu, lakini ya mateso yaliyowekwa mbele yangu, lakini ziki iliyowekwa mbele yangu, lakini vita iliyowekwa mbele yangu ni vita ya kushindana na kile kilichomo ndani yangu, ni vita ya kushindana na ule uwezo ulioko ndani yangu.
Ni vita ya kushindana na lile tumaini liliyoko ndani yangu, ni vita ya kuninyamazisha, ni vita ya kunimaliza. Lakini leo Baba, pamoja nina haki ya kushinda, pamoja nina haki ya kuvuka mwezi wa 12 kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 31, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 31, kwenye kila sekunde, kwenye kila dakika, kwenye kila lisaa liliyoko, kwenye kila siku inayoitwa Jumatatu, inayoitwa Jumanne, inayoitwa Jumatano, inayoitwa Alhamisi, inayoitwa Ijumaa, inayoitwa Jumamosi, inayoitwa Jumapili. Ee Mungu uliye hai, kwenye kila wiki na kwenye kila siku, Ee Mungu uliye hai, nina haki ya kuvuka, nina haki ya kuweza, nina haki ya kupiga hatua, lakini misingi imekwisha haribika, lakini misingi imekwisha vurugwa kwa sababu ya vita ambazo zimekuwa zinainuka kwenye familia inayotoka, juu ya watu walio wema, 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 juu ya watu ambao wamebeba agizo, wamebeba neema ya Mungu. Leo Baba, katikati ya ghadhabu, ninaomba rehema kwa damu ya Yesu. Sema Baba, thamani yangu iko machoni pako, lakini mawazo unayoniwazia mimi ni mawazo yaliyo mema, ni mawazo ya kunipa tumaini. Lakini naishi katika jamii, lakini niko kwenye maisha ambayo kila itwapo leo ushindani nashindwa kuukwepa, wala siwezi nikachota mawazo ya wale wanaoniangalia, wale wanaonizunguka, wala sijaelewa kwa undani kwa nini katika nyumba nayotoka na kwa nini katika kiwango ambacho ninaamini unanipeleka, kwa nini vita ipo? Kwa nini vita ipo? Lakini katika asili ya maandiko, kila uliowapa nafasi sio waliojiita kwa ajili ya nafasi, uliowaita kwa ajili ya nafasi wana vita. Na maandiko anasema adui wa mtu ni wa nyumbani mwake, maana yake ni yule amzungukaye. E Mungu uliye hai, ulikonitoa na pafahamu, unakonipeleka Disemba sipajui, lakini katikati ya yote, katikati ya yote, katikati ya yote iko mipango inayotegwa, na hao wanaoiweka mipango wanaitengeneza silini. Iko mipango ya silini, iko mipango ya silini. E Mungu uliye hai, yamkini nikiinua sauti yangu niipangue mipango inayotengenezwa silini, ninaweza nisifanikiwe. Yamkini nikiinua sauti yangu niipangue mipango iliyoinuliwa silini, ili mitego iwekwe, ili mauti nimalize, ninaweza nisifanikiwe. Ikiwa kuna uhalali wa kila mitego inayotegwa silini, vile vikao vya silini ambavyo vina uhalali wa kukaliwa na nafsi yangu ikaitwa ikahukumiwa, kila uhalali uliopo wa nafsi yangu kuwekwa kwenye mitego, ninaomba rehema leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rehemu nyumba ya baba yangu, rehemu nyumba ya baba yangu, ambayo kila mti hutoao matunda, kila mti hutoao matunda, kila mti uliobeba jina la ukoo, Maana ya Bwana, si watu wote wa nyumba ya Yese waliobeba jina la Yese, bali ni Daudi peke yake alibeba jina la nyumba ya Yese. Na mimi leo, tamka jina lako Johnny, Johnny, Johnny. Tamka jina lako mara tatu. Tamka jina lako mara tatu. Tamka jina lako mara tatu. Indaramaso korobo korimanda ramando rabata naramazota ramando. Tamka jina lako mara tatu. Tamka jina lako mara tatu. Kama una watoto watamke. Mando robo sakatara. Tamka jina lako. Tamka jina lako. Ona mtoto wako anayepitia vita kila siku. Ona mtoto wako anayepitia magonjwa. Ona mtoto wako anayepitia vita shuleni. Onda ramashandara. Tamka jina lako, tamka jina la mtoto wako. Tamka jina ramando robo sakata. Wale makuhani wa familia, Mungu anakuletea jina la mdogo wako fulani, anakwambia huyu ndio mbeba, huyu ndio mbeba huko. Mando robo satara kanda ramasokotia mando romo sinda yamandi yamato korima shatara basaka. Sema ni hili jina, ni hili jina e Bwana, nalitamka mbele ya uso wako. Ikiwa kwa watoto wote wa Yese ni Daudi peke yake aliyebeba jina ambalo lilihama katika hali ya familia, tena alitengwa hata na ndugu zake wa damu, akapewa kazi ngumu ngumu. E Mungu uliye hai, kuna saa nikiangalia njia yangu ni tofauti na wenzangu. Kuna saa nikiangalia njia yangu imejaa vurugu nyingi, tofauti na wenzangu. Kumbe kuna kazi ambayo si ya kifamilia, ni kwa ajili ya taifa, ni kwa ajili ya dunia, ni kwa ajili ya dunia. E Mungu uliye hai, Daudi alitengwa, Daudi aliwekwa pembeni, lakini mafuta yako Bwana yalimrudisha Daudi, yalimrudisha Daudi, akamiminiwa mafuta na mzee Samueli. E Mungu uliye hai, ni kweli e Bwana, umeniita toka mbali, ukanipa mafuta ya wokovu. Leo ninarudi kwako. Ikiwa Daudi hakuacha kupitia vita, hata baada ya kurudi kwako, ninaomba rehema leo, maana jina la ukoo haliwezi likasikika kwenye hii dunia. Jina la familia yangu, jina ya taifa langu, jina la ujuzi ulioko ndani yangu, pasipo Bwana wewe kunipeleka juu, lakini vita ni kubwa. Ninaomba rehema leo juu ya kila mtego uliowekwa sirini kwa ajili ya kunimaliza. Ni wapi mtego umewekwa? Je, ni kwenye aibu? Je, ni kwenye fedheha? Je, ni kwenye umaskini? Je, ni kwenye magonjwa? Je, ni wapi mtego umewekwa? Je, ni wapi nimewekewa mtego? Sema, je, ni wapi nimewekewa mtego? Ni wapi mtego umepandikizwa kwangu? Ni wapi mtego umepandikizwa kwangu? Je, ni kwenye kuchafuliwa? Je, ni kwenye mshtuko wa moyo ili nipoteze uhai? Ni wapi mtego umewekwa? Leo katikati ya ghadhabu, e Bwana, kumbuka rehema, damu ya rehema iende kwenye nguvu ya mitego, iende kwenye nguvu ya mitego. Inua sauti yako mbele za Bwana, inua sauti yako mbele za Bwana. Ikanda ramoso koria indaramasatara. Inua sauti yako mbele za Bwana, inua sauti yako mbele za Bwana, inua sauti yako mbele za Bwana, inua sauti yako mbele za Bwana. Katikati ya ghadhabu huyu Mungu akakurehemu, katikati ya ghadhabu huyu Mungu akakurehemu, katikati ya ghadhabu, katikati ya ghadhabu, katikati ya ghadhabu, katikati ya ghadhabu huyu Mungu akakurehemu siku ya leo, katikati ya ghadhabu huyu Mungu akakurehemu siku ya leo. Kule ambako mitego imewekwa, waleteni mbele wanaotapika, wasaidie, waleteni huku mbele. Katikati ya ghadhabu rehema ikakumbukwe siku ya leo. Katikati ya ghadhabu rehema ikakumbukwe siku ya leo. Katikati ya ghadhabu mando robo shanda ramanda, Mungu nakuja mbele ya uso wako yamandaramasakatara korimando romo sinda. Mungu, watu wote uliowaita Ni majibu ya machozi ya watu wengine. Mungu, watu wote uliowaita ni majibu ya machozi ya watu wengine. Watu wote uliowaita Mungu ni majibu ya machozi ya watu wengine. Watu wote uliowaita ni majibu ya nchi, ni majibu ya ardhi inapohitaji mtu atakayesimama mahali palipobomoka, inapohitaji mtu atakayesimama mahali palipoharibika. Lakini siku zote mifumo waga hairuhusu hawa walioitwa Amasanda Ramando Korimando Robosaka Ikatarabosa Ikandaramando Jindarabastaya Koriboshakata Rimanda Ramasanda Korikatara Korikatara Korikandaramaso Shindaramaso Karaba Kandaramasanda Ramanda Korimanda Ramando Robosaka Korimanda Ramanda. Mungu ananiambia kuna watu kabla hata hawajazaliwa bado kubu kesho yao ilionekana. Mungu ananiambia kuna watu hata kabla bado hawajazaliwa ubora ulioko kwao ulionekana. Mama wakiwa kwenye matumbo ya mama zao, kuna sumu waliinyonya, kuna sumu waliipokea kupitia kwenye kitovu, na hiyo ni sumu ya kiroho, imekuwa inakutesa kila siku. Unapoinua sauti yako mbele ya uso wa Bwana, damu ya rehema inapita, hiyo sumu inaondoka. Damu ya rehema inapita, hiyo sumu inaondoka. Damu ya rehema inapita, hiyo sumu inaondoka. Ikanda mashatara korimanda ramanda. Wengine wanasikia hali ya kutapika, wengine wanasikia hali ya kutapika, wengine wanasikia hali ya kutapika. My Jesus, my Lord. Karabashakaramanda korimanda ramashatara korimanda ramashanda. Father, my Father, my Father, alipano Jesu, alipano Jesu, alipano Jesu. Imanda ramando half mass road mando roboshaka shanda ramando robosha worabababasata ramanda kanda rabashakatara. Mungu anasema kuna watu hapa ni manabii, wana unabii kwenye biashara, wana uwezo wa kuona vitu kwenye biashara na kuvianzisha. Waliwekewa sumu kwenye macho yao toka wakiwa tumboni, waliwekewa sumu kwenye macho yao toka wakiwa tumboni, waliwekewa sumu kwenye macho yao toka wakiwa tumboni. Karabashakarabara. Lakini haya maombi ya rehema yanaondoa huo mtego wa kwenye macho, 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 wanaondoa huo mtego wa kwenye macho. Ramasakatara Jinda Ramasaya Korobosataya Jandaramazoraba Rikandaramazo Koribata Jindaramazandaramando Korimando Robo Shakarabata Jikata Ramasa Katara Korimanda Ramaso Koriamando. Kuna watu wakiwa tumboni, kuna sumu iliwekwa kwenye macho, kuna maono yako yaoni. Vita ulionayo ni ya maono, vita ulionayo ni ya maono. Mitego uliowekewa ni kwenye maono. Unachokiona sio sahihi siku zote, na unachorabatara bashatara kindaramasho korimanda katikati ya ghadhabu ya Bwana. Sauli alijua, Sauli alijua Disemba ya mwaka huu atatumaliza. Sauli anajua Disemba ya mwaka huu atatumaliza, lakini mbele ya uso wako, mbele ya madhabahu yako, tumekukimbilia wewe Bwana. Baba, rehemu leo. Baba, takasa leo. Baba, osha leo. Takasa, takasa, takasa macho, takasa macho. Tumewekewa mitego kwenye macho, hatuoni ndoto zetu kisawasawa. Kuna mahali tulitakiwa tuwe tumefika, lakini hii mitego imetuchelewesha. Kuna mahali tulitakiwa tuwe tumefika, lakini hii mitego imetuchelewesha. Watu zungukao wanatumia nguvu ya madhabahu kutuangusha, kuturudisha nyuma. Lakini leo Baba, katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Katikati ya ghadhabu kumbuka rehema.
Kwenye hayo macho, kwenye hayo matumbo, kwenye hayo matumbo, kwenye hayo matumbo. Kandaramashandarabota, korimandaramandorobosa, koribatarabata, kandaramandoroboshanara, kandaramashokaraba, jandaramasandara, korimandaramandorobosha, kandaramasandara, korimandaramasagara, jandaramasandara, korimanda ramando, koribatarabota, korimanda ramando, jandaramazandara, korimanda ramando, korimanda ramando, korimanda ramando, koroboshakatara, korimanda ramando, kandaramando robosha, koroboshanda ramando, woroboshatarabato, ramanda rabata. Baba, Disemba ndio hiyo. Baba, Disemba ndio hiyo. Wametuwekea aibu mbele yetu, wametuwekea vita mbele yetu, wametuwekea pingamizi mbele zetu, lakini twende kwa nani? Tunachokusihi leo Baba, katikati ya ghadhabu, kumbuka rehema. Tunachokusihi leo Baba, katikati ya hii vurugu, kumbuka rehema. Tuoshe kwa hisopo, tuoshe kwa hisopo, tuoshe kwa hisopo, tuoshe kwa hisopo, tuoshe kwa hisopo. Vikao vyao wanavyokaa ni vingi, vikao vyao wanavyoweka mipango ni vingi, lakini ukiturehemu leo, ukitutakasa leo, ukituhamisha leo, ramashana ramando koribatara barara karabababababa idaradea itaradea itaradea itaradea. Hizo zaranaramasota zindarabara. Oh, Disemba ramasarabaya idaramandorobosatara Tarabasa, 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 Taramando Robosa, Zandaramando Robosanda, Konderimando Robosa, Korimanda Rabataya, Korimanda Ramando, Zandaraposaka, Torobosakata, Tarabasakata, Tarabasakata, Ndekanda, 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 Ndekandia, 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 Ndekandia magonjwa, Ndekandia, Ndekandia magonjwa, Ndekandia, Ndekandia ajali, Ndekandia, Ndekandia aibu, Ndekandia, Ndekandia mauti, Ndekandia, Ndekandia kazi kuondolewa, Ndekandia, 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 Shataraba Sakata, Karaba Sokoraba, Koraba Sayaba, Jandarama Sokoriba, Korimanda Ramando Robo, Jandaramando Robo Sanda, Korimanda Rabata, Jandarabasa Katara, Korimanda Rabota, Zandaramando Robo Saka, Zandarabasakata, Korimando Robo Sata, Kandaramando Robo Sanda. You are God, you are God, you are God of mercy. Have mercy, my Father.
Have mercy, my Lord. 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 Have Ramasata Raba. Korimando Roboshata. Twende kwa nani? Wanafunzi wakakuuliza Yesu, wakasema twende kwa nani? Katikati ya mfungo huu, twende kwa nani? Wakati kwako kuna uzima. Twende kwa nani? Wakati kwako kuna uzima. Ni kweli baba yangu, ni kweli mama yangu, ni kweli babu yangu, ni kweli bibi zangu, ni kweli mashangazi na wajomba. Kuna vita za aibu, kuna vita za mauti, walishindwa kuvuka, walishindwa kuvuka. Lakini mimi nasimama leo Baba, mahali palipobomoka, nasimama mahali palipobomoka, inakusihi katikati ya ghadhabu. Kumbuka rehema, kumbuka rehema, ruhusu damu ya rehema, ruhusu hata tone, hata usiponipa yote, hata tone, hata tone, hata tone, hata tone, ruhusu hata tone, ruhusu hata tone, ruhusu hata tone Baba, ruhusu hata tone leo, hata usipoiruhusu damu yote, iruhusu hata tone tu, iniondolee mauti iliyoko mbele yangu, iniondoe mtego uliowekwa mbele yangu. Ruhusu hata tone, ruhusu hata tone, ruhusu hata tone Baba, ruhusu hata tone, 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 ruhusu hata tone Baba, ruhusu hata tone la damu, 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 ruhusu tone la damu liende kijijini, liende mahali baba yangu alikotokea, liende mahali mama yangu alikotokea, liende kwenye mazingira walioanguka wakashindwa. Imandoroboshata, rehemu Baba, rehemu kwa habari ya mkoa nayotoka, kwa habari ya kanda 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 nayotoka. Makabasha. My Lord, my Jesus. My Lord, my Jesus. Tuoshe, tuoshe, tuoshe. Tuoshe, tuoshe. Ni sikukuu, ni siku ile Bwana. Zandaramosa kara. Jindaramozikia. Kindaramasanara. Korimandaramazindia. Koripatarapara. Korimandaraposikidia. Korimanda rapota kata. Janda rapota. Janda rapota. Janda rapota. Janda rapota. Janda rapota. Patora, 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 pate. Patora batera mata yapa. Kandara masakatakato. Kindiri mando robosata. Kindi, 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 kindiana. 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 Kindi, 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 kindiana. Kindi, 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 kindiana. Tunapoomba rehema juu ya maeneo, juu ya maeneo mandarapata, kuna neema ya Mungu inashuka, kuna neema ya Mungu inashuka, kuna neema ya Mungu inashuka, kuna neema ya Mungu inaenda, kuna neema ya Mungu inaenda, kuna neema ya rehema inaenda. Oh, oh, tayaba, oh, teketaya, oh, pasakata, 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 pasokota, posokotaya, kandaramando, toroboshikata, kotayamando, kindaramando, kitikitikata, kitikitikabosa.